Baa inakera tena inakera kweli kweli, lakini tukisikitika tunavyoambiwa sasa hatujasoma, tusubiri tupate watu 50. Je, katika watu 50 nyote mnaudhika na jambo hili mtaani? Tukijiangalia sisi ni wageni. Ushanifahamu? Na ukiangalia sisi hivi mambo mengine tumeyakuta mitaani, utaambiwa subirini watu 50 mufikie ndo muishtaki baa. Mziki starehe. Manake kwenye baa huachi mziki, ikiondoka baa mziki utaondoka. Ukiondoka baa mziki utaondoka, haitakuwa patobika mziki bila baa.
Na shughuli zinafika hadi saa 8 usiku, saa 9.
Kwa una uhaki. Kuna siku zinafika, kuna siku hazifiki, lakini kuna siku zinafika mpaka jogoo, sio saa 9 jogoo. Kwa ukisikia jogoo ujue ndo baa imefungwa hiyo. Hivi na kwa hatuna watoto hapa mtaani, mpaka wale watoto wetu wenyewe tuliwazaa washaathirika na mziki na hiyo baa.
Kwanza zogo, kwa sababu kitu kama hichi hakifai kuwepo kwenye mazingira ya watu kama hivi, ambapo kwenye jamii ambayo iko na majumba kama haya yaliokuwa pana watoto wadogo kama hivyo, ushanifahamu. Athari inafikia kwa sababu unataka upumzike, ushakula dawa, unataka ulale upumzike, lakini mziki unaulala uko kwenye masikio, au ushalala usiku unasikia kelele watu wanapigana, wewe utaathirika kisaikolojia.
Haya, mimi naitwa Sylvester Robert, ni meneja wa baa hii ya Makumbusho Oxygen Kisauni. Nimepokea barua ya kusimamisha huduma za muziki, na barua inajielezea kwamba malalamiko wananchi wamepeleka barazani kwamba napiga sauti kubwa, nazidisha muda, lakini nilipata maelekezo kutoka barazani nikayazingatia. Kwa hiyo nilikuwa napiga kwa sauti ya kawaida na nafunga saa 6. Shughuli za muziki itakuwa zimeishia hapo, lakini bado malalamiko ya wananchi yanakwenda. Kaanza kufanya marekebisho ya kuziba kama mnavyoona hivyo, nimeziba, nimeagiza mafeni ya kutolea hewa nje, maana ninaziba mpaka hapa na mlango utakuwa haupo, ina maana hewa ndani itakuwa hamna, ina maana sauti yangu hata hapa itakuwa haifiki. Kwa hiyo nasubiri labda kesho ataingia, lakini kwa sababu nimepokea barua nitazingatia maelekezo niliyopewa na baraza, na nitakapofanya marekebisho nitawaita, watakuja kuangalia, kingine yote yataendelea. Kwa hiyo nimepokea na nimezingatia maelekezo niliyopewa na baraza. Nashukuru sana.
Naitwa Mwanaidi Alibakari, ni afisa utamaduni wilaya ya Magharibi B. Tupo kwenye ziara zetu za kutembelea kila siku kwenye haya mabaa, lakini leo tumekuja kwenye shehia ya Kisauni Mkunazi Samaki, kuna baa inaitwa Makumbusho Baa. Kwa hiyo tumefika hapa kwa kuja kumfungia hii baa yake. Lengo ni kufungia kwa sababu Rais alitoa agizo kwamba baa zote zinazotaka kupiga mziki basi zijenge sound proof. Lakini tumefika hapa, huyu bwana yeye hana sound proof na malalamiko yamekuwa mengi katika shehia hii. Kwa hiyo niko hapa na timu yangu pamoja na bosi wangu Mrajis, na nadhani maelezo zaidi atakuja kuyatoa yeye hapa bosi wangu.
Mimi naitwa Juma Chumjuma, mrajis Baraza la Sanaa, Siasa, Filamu na Utamaduni. Kama ambavyo imetanguliwa kusema na watangulizi, ni kwamba tumelazimika kuchukua hatua ya kufungia shughuli za sanaa na burudani katika baa hii ya Makumbusho iliyopo katika shehia ya Kisauni, wilaya ya Magharibi B. Sababu hasa ni kwamba wenyewe tulikushawaeleza nafikiri toka kitambo kidogo, mwezi uliopita, kueleza kwamba tumekuwa tukipokea malalamiko mengi sana ya wananchi kwamba baa hii inapiga mziki lakini taratibu hazifuatwi, ikiwemo mziki wa sauti kubwa, ingawa mwenyewe anasema amefuata maelekezo ya kutengeza sound proof. Tumeiona sound proof lakini haina viwango. Kwa hiyo moja pia ni sababu ya kuendelea kuzuia, lakini pia mziki unapitiliza muda na kuna baadhi ya vitendo ambavyo vinaathiri ama vinakwenda kinyume na maadili na utamaduni wetu. Kwa sheria namba 7, sheria ya Baraza la Sanaa, tunalazimika kuchukua hatua kama hii mpaka pale baraza litapokaa na kutoa maamuzi mengine, aidha yanayofanana ama yatakayotofautiana. Kwa hiyo kuanzia leo rasmi siku ya Alhamis ya tarehe 17 mwezi wa 8, hatutaki hapa kusikia mziki mpaka pale taarifa nyingine ikibidi kutolewa. Nawashukuru sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.